Hususan wa Kiafrika na nje ya Afrika ambao natabiri aidha watauawa au kutakuwa kuna majaribio ya kuwaua. Bwana Fuse, shalom. Bwana asifiwe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai ndugu zangu wote mko salama. Ambao wana mitihani na waombea kwa Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, tusemeni amen, kila mtu kwa imani yake. Updates ya hali yangu ya afya, nashukuru Mungu naendelea vizuri na nashukuru sana kwa sapoti yenu ya hali na mali na dua, na kwa ambao wamejitahidi kunipa ushauri pamoja na kunipa baadhi ya dawa, kunipa miongozo, ambao wamepitia baadhi ya hivi vitu. Lakini nikitulia vizuri pia nitakupeni experience yangu ya vitu nilivyojifunza ili pia iwasaidie na wengine. Sijapona 100%, nina afadhali, bado nina maumivu kwenye bega, lakini maisha inabidi endelee. So Fuse X-File. Kama nilivyosema, sijapona 100% na pia kwa kweli mentally pia kiafya ya akili siko katika ubora wangu. Nina baadhi ya vitu ambavyo vinanisumbua akilini, lakini sio serious, sio depression, sio nini, ni hali ya kawaida binadamu. Kuna kipindi unakuwa katika hali bora, kuna kipindi unakuwa dhaifu, so bado sijarudi kwenye ubora wangu. Hopefully Mungu atanijalia nitarudi sawa. Ila hii nimetengeneza kwa ufupi, sio kama ada yangu ya kuingia very deep, lakini kwa ufupi wana Fuse wanajua kwamba mpaka ninapoleta jambo ni kwamba nimelifanyia research ya kutosha. Sasa huu ni utabiri wangu kwa viongozi hususan wa Kiafrika na nje ya Afrika ambao natabiri aidha watauawa au kutakuwa kuna majaribio ya kuwaua au kuwapindua. So kama nilivyosema, sitoingia deep sana. Wa kwanza ni Assimi Goita wa Mali. Huyu hatuhitaji kuingia in depth kwa sababu tushafanya analysis vizuri, wana Fuse wanamjua vizuri. Wa pili ni rais wa Niger, Abubakar Tchiani, pia namtabiria hilo. Watatu ni kamanda kabisa Ibrahim Traore wa Burkina Faso. Wa nne ni rais wa Senegal aliyeingia hapa juzi, Bassirou Diomaye Faye. Watano ni rais wa Congo Felix Tshisekedi. Nikianza kwa huyu kabla sijarudi kwa wengine, tunajua tu hapa juzi kulikuwa kuna jaribio la kutaka kumuua, na aliyetaka kumuua ni mtu ambaye alikuwa na asili ya Kongo lakini akaenda kuishi Marekani. Wamekamata baadhi ya watu ikiwemo kwa kutokana na mujibu wa serikali ya DRC, operative watatu wa CIA wa Marekani watatu, lakini pamoja na Mwingereza wa MI6. So ukiangalia hawa watano wana kitu gani in common? Wote ni watu ambao wanakuwa na msimamo dhidi ya mfumo wa kibepari wa West. Mali, Niger, Burkina Faso tunajua, Senegal tunajua ni rais mpya na alivyokuja na juzi kaamrisha mabase au kambi au wanajeshi wa Kifaransa waondoke Senegal. Kongo tunajua moja ya vitu ambavyo vimefanyika juzi ni kutoa marais, ni kutoa majeshi ya kulinda amani ya Umoja wa Mataifa ambayo alikuwepo kwa miaka zaidi ya 10 bila faida yoyote. Na haya majeshi ya kulinda Umoja wa Mataifa, kutokana na tathmini yangu DJ Sma, huwa ni majeshi ambayo yanatumika kama cover kwa ajili ya operation zingine ambazo zina madhara zaidi kwa Waafrika. Na vile vile ikumbuke Kongo ndo kama moyo wa tech duniani. Google, Microsoft, Apple, Tesla na makampuni mengine mengi yanatumia malighafi, yanatumia rasilimali za kutoka Kongo. Kugusia tu kidogo, juzi mahakama ya Marekani ya katika District of Columbia imesema kwamba makampuni matano ya Kimarekani ikiwepo Apple, Alphabet ambayo ni Google, Dell, Microsoft pamoja na Tesla not liable for participating in forced labor in Democratic Republic of Congo, kwamba hayahusiki kwa kulazimisha ajira za kulazimisha ikiwepo za watoto Congo. Ila at the end of the day nilishaongelea jinsi gani ambavyo wanakuwa na kwepa. Wao wanaipa kampuni fulani, mfano kampuni A, bana isikiza, sisi tunahitaji madini, alafu ile kampuni A ndio inaenda kuchukua huko sehemu kama Congo, Sierra Leone na maeneo mengine kama Liberia, alafu wanakuja wanauzia hawa. Kwa hiyo ile hizi kampuni kubwa zinachosema no, si hatuhusiki, hatuchukui direct Congo, lakini wanachukua kwenye kampuni ambayo ndio inachukua kule. Kwa hiyo imeweka mtukati kwa ajili ya kujitoa lawama. Kama kawaida DJ Smart tunaenda facts and logic, lakini tutaingia very deep. Kwa hiyo Congo ni sehemu ambayo ni muhimu sana, na ndio maana Senegal tumeongelea, Burkina Faso, Traore, Niger kuna Tchiani, Mali kuna Goita, hao ni watano. Ila sasa hivi tuko kwenye trend. Mnajua DJ Sma ni bingwa kujoin dots na kuread between the lines, na hichi ndo ninachokwambieni. Sasa hivi ukijoin dots kinachoendelea duniani, kuna trend ya assassination. Assassination nikimaanisha mauaji ya viongozi wa juu, na nikigusia kwa ufupi, tumeona juzi rais ni jina lakini pia ndo rais wa Iran binafsi, nasimama kwa msimamo kwamba kauawa.
Kwa sababu kwa ufupi kabisa, baadhi ya details kwa ufupi chache tu. Kuna website ambayo ni maarufu sana ambayo ina deal na kutoa taarifa za weather. Siku ya taarifa ya weather ambayo imetokea tukio imefutwa. Utakuta siku kabla yake ilikuwepo taarifa ya weather, siku hiyo imefutwa, siku inayofuatia wameweka. Kingine, ukisikia speech ambayo hii nitakuja kuitengenezea speech aliyotoa mkuu wa majeshi wa Iran na kutoa maelezo, ukiread between the lines kuna mambo mengi ambayo yanaonekana, ikiwepo weather ilikuwa clear, lakini kulikuwa kuna eneo dogo tu ambalo ndo lina mawingu, ni kasehemu kadogo, lakini sehemu nyingine yote iko wazi, na chini pia kulikuwa kuna fog. Na tushaongelea kwamba hawa mabwana wana system au wana mifumo ya kuweza ya kumanipulate weather. Wanaweza wakatengeneza mvua, wanaweza wakatengeneza radi, wanaweza wakatengeneza earthquakes, matetemeko ya ardhi na vitu, tsunami na vitu vingine. Nishaongelea HAARP weapons, HAARP. Mtu ambaye unataka kwenda kuresearch unaweza ukaresearch, nikipata muda siku za mbeleni nitaongelea. Kwa hiyo kuna rais ambayo tumeona juzi kati tu hapa, siku kadhaa, hata wiki haijafika, majaribio mengine ya mapinduzi dhidi ya serikali ya rais wa Uturuki Erdogan ya 2016. Tushachambua fuse, wana fuse ambao tuko nao pamoja tangia mwanzo wanaelewa, ambaye anataka anaweza kwenda kuangalia. Hii ni jaribio lingine. Ukimwangalia Erdogan kwanza amekuwa na msimamo mkali dhidi ya, of course sio mkali mkali ule fully, lakini amekuwa ana msimamo ambao sio wa kufurahisha dhidi ya Israeli kwa kinachoendelea Gaza, lakini pia amekuwa sio supporter mkubwa wa NATO na vita vya Ukraine. Kingine, waziri mkuu wa Slovakia Robert Fico, tunajua juzi kulikuwa kuna majaribio ya kumuua na imesemekana kutokana na ripoti ni majasusi wa Ukraine pamoja na washirika wake wa Kimarekani. Hizo ndo taarifa ambazo zipo. Kwa hiyo sasa hivi tunaingia kwenye wimbi la mauaji ya viongozi, assassination, pamoja na mapinduzi. Sasa tuangalie kwa nini inafanyika hivi. Ni kwa sababu wimbi la anti-West, wimbi la kujikwamua na kujichomoa katika mfumo wa kimagharibi limepamba moto na kwamba wameshindwa kuizuia. Kwa hiyo wanatumia njia ambayo wao wanaijua vizuri, na ni njia gani? Coups, mapinduzi au mauaji, assassination. Na historia ya assassination ni ndefu sana, watu ambao wanafuatilia geopolitics wanajua, kuanzia viongozi wetu wa Kiafrika mpaka huko nje. Sasa tuangalie kwa nini wanafanya hivi, kwa nini wanafanya assassinations, mauaji, kwa nini wanafanya coups, mapinduzi. Ni kwa sababu kuu tatu. Ya kwanza ni kutisha na kupeleka ujumbe kwa viongozi wote wanaotaka kujikomboa na kujing'atua dhidi ya mfumo wa kibepari wa West. Yaani wanataka kujikwamua kwenye unipolar system. Cha pili ni kuzima ili wimbi ambalo limeshapamba moto. Na cha tatu ni kulinda na kuepusha anguko la mfumo wao, yani huo mfumo wa unipolar. Swali, je, litafanikiwa? Tathmini yangu DJ Sma anasema hapana. Anasema it's too little too late, kwamba kama ni gari ishaamsha, kama ni treni ishaanza kuchanganya. Njia pekee ambayo linaweza likafanikiwa na litafanikiwa kupunguza kasi, kwa sababu dhuluma huwa haiwezi kufanikiwa, itafika tu muda itafeli. Njia pekee ni iwapo Putin ataondoka kwa njia yoyote ile, iwe ni njia asilia au ya kutengenezwa, kwa sababu kiongozi au ndo kichwa cha mabadiliko yote haya ni Putin akishirikiana na washirika wake wengine kama Xi Jinping na wengine ambao wanashirikiana pamoja. Ila hii pia naomba ieleweke kitu kingine. Hii sio tu kwa nchi za nje. Natabiri kwamba hata Trump wakishindwa kumzuia kurudi madarakani, kwa sababu sasa hivi wanatumia mfumo wa kumbambikia kesi. Wamempa kesi za kutosha, lakini so far amezipangua. Na hii ya mwisho walitegemea ata stand trial kwamba atasimama mahakamani, lakini wanasheria wake wako vizuri sana, wameweza kucheza na ile kesi mpaka imefikia kipindi cha mwisho bila Trump kuhitajika kwenda kusimama mahakamani, kwa sababu ile kitendo cha kwenda kusimama mahakamani pia inamtanish, inamtia doa au itamwathiri image yake kama wakishindwa kumzuia. Na hali inavyoendelea sasa hivi, iwapo itaendelea kama ilivyo, ni kwamba atarudi madarakani. Biden hawezi kushindana na Trump. Trump ana support kubwa sana. Mfumo wa Trump wa inflation na vita na vitu kama hivyo, wengi wa Marekani wengi hawaisupport. Hiyo ya kwanza. Iwapo atarudi madarakani, na akatekeleza yale ambayo yanatekeleza, iwapo mojawapo ni kumaliza vita vya Ukraine. Hii Ukraine vita hivi imekuwa ni mfumo mzuri sana wa money laundering, wa kutakatisha fedha na kutajirisha watu, lakini pia of course silaha zinaenda kule. Kwa hiyo ina faida kubwa sana kwenye military industrial complex, kiwanda cha kivita cha uzalishaji wa silaha. Iwapo atasitisha hii, kwa sababu yeye Trump ashasema threat namba moja wa Marekani sio Mrusi, yeye kwake yeye ni Mchina, na ni kwa sababu ya kiuchumi. Kwa sababu Trump ndio rais pekee ambaye miaka ya karibuni takriban marais wanne watano waliopita hawajapigana vita. Kwa hiyo iwapo atasitisha hii, then yanaweza kamkuta aliyomkuta JFK, tunajua kwamba walimuondoa. Kwa hiyo kama nilivyosema, sitoingia deep sana kwa sababu sijawa 100% tayari, lakini tutegemee wimbi kubwa la mauaji ya viongozi, pia mabadiliko ya kimapinduzi, regime change kwa kupitia coups, ambayo kuna baadhi yatafanikiwa na kuna baadhi yatafeli. Kuna baadhi ya viongozi huenda wakafanikiwa wakamuua, kuna baadhi ya viongozi wakafeli, kuna baadhi ya nchi wanaweza wakafanikiwa kufanya mapinduzi, kuna baadhi ya nchi wakashindwa kufanya mapinduzi. Ila hili ndo wimbi ambalo linakuja and muda utaongea. Kama kawaida yangu, DJ Sma wanaweka facts and logic bila kujali itamfurahisha nani, itamkasirisha nani, ukweli wanauongea. So tusubiri tuone kinachoendelea, kwa sababu nimetoka kuongelea wimbi hili, namalizia kwa hili wimbi ambalo mwingine ambaye pia anahama kambi ni Mauritius. Business Insider wana report Mauritius eye partnership with Russia amidst growing influence in Africa, kwamba Mauritius pamoja na presha kubwa sana ya kutoka nchi za magharibi kutojihusisha na kutokuwa karibu na Urusi, lakini kiongozi wao ameamua kushirikiana na Mrusi. Kwa hiyo ni moja ya mwendelezo wa anti-West. Na nikisema anti-West ieleweke, kuna mbili. Ya kwanza ni kuwa dhidi kabisa ya mifumo ya Kimarekani na washirika wake, kama vile tumeona zile nchi ambazo kama vile Mali, Niger, Burkina Faso na wengineo. Lakini kuna mfumo mwingine ambao sio anti-West, lakini kwamba wana balance baina zote mbili, kwamba tuta deal na upande mfumo wa Kimarekani na magharibi, lakini pia tutadili na mfumo wa Kimrusi na Mchina. Kwa hiyo tunataka tu balance kote. Mchina na Mrusi hawana shida iwapo nchi yote itashirikiana na upande wa pili, lakini Marekani na washirika wake hawataki nchi zingine zishirikiane na upande wa huku. So kuna baadhi ya nchi ambazo zina balance mahusiano kati ya sehemu zote mbili kama India, lakini hawa hawataki. Na juzi kuna ripoti imetoka Marekani, unajua India wako kwenye uchaguzi, na kuna ripoti imetoka kutoka Marekani, japokuwa ni ya ukweli, lakini lengo lake ni la kutuma ujumbe. Marekani wamekuwa na washirika wake hawako happy sana na India jinsi ilivyokuwa inashirikiana na Mrusi na kununua mafuta yake. Walitaka kabisa India ikate kabisa mahusiano na Mrusi, iache kununua mafuta yake na vitu kama hivyo. Sasa kwa vile India amedinda na ana nguvu, ana leverage, wanashindwa kumwekea vikwazo, wanashindwa kumfokea kwa sababu they can't afford to lose India, kwa sababu tayari ana uhusiano pia na wao, hawawezi kumpoteza. Wametoa ripoti kuonesha kwamba chama cha BJP, na hii ni ripoti ya ukweli, lakini lengo lake ndo sio zuri, limekuwa kuanzia waziri mkuu wao Modi na viongozi wengine wa chama especially kuna movement inaitwa Hindutva, wamekuwa na ukatili dhidi ya Waislamu katika India. Na hichi kitu ambacho kiko wazi, kuna Waislamu wanashambuliwa India, misikiti yao inachomwa moto, biashara zao na vitu kama hivi. Hivi ni black and white. Najua kuna watu watakuja kusema kwamba naleta udini, lakini sio udini, ni facts ambazo ziko. Muda wowote ingia kaangalia, utakuja kuona hivi vitu. Kwa hiyo ni kweli hivi vitu vipo, lakini wameitoa sasa hivi kwa ajili kama kutuma ujumbe kwa serikali ya Modi, na pia wakiweza kumpiga chini Modi, lakini watakuwa makini sana. Wakiweza then wata prefer aingie kiongozi ambaye atakuwa na msimamo mkali dhidi ya Urusi na China, kwa sababu pamoja na kwamba Mchina na India haziivi, lakini kutokana na kuwepo mtu kati ambaye ni Mrusi amejitahidi, wameweza kubalance. Wana mapungufu yao, lakini kuna vitu vingi wanashirikiana, ikiwepo biashara. Naomba nikuachie Mwana Fuse zoezi, niambie biashara kati ya India na China 2023 ilikuwa ni kiasi gani? Niandikie kwenye comment section, utakuja kuelewa. Kwa hiyo ukija huku ukiangalia Mauritius pia wana shift na kuingia kwenye kushirikiana na nchi za upande wa ambazo ni Russia pamoja na Mchina. Hii hapa specifically kwamba Mauritius imeamua kufanya ushirikiano wa karibu pamoja na Mrusi. Hivi ni vitu ambavyo Kipindi cha nyuma kilikuwa kifanyiki. Kwa hiyo wimbi la anti-West limechanganya. Tegemee kama nilivyosema, assassinations zitakuwa nyingi, kuu zitakuwa nyingi, zingine zitafanikiwa, zingine hazitofanikiwa. Nini maoni yako mwana Fuse? And as usual, support yenu tunai really appreciate, inasaidia sana. Najua watu wengi sana walinisaidia kuanzia kwenye group yangu Fuse, nashukuru sana, na wengine ambao pia tia channel hii hapa. And as usual, kwa wale ambao wanapenda kuchat na kukutana na wana Fuse wenzio au wapenzi wenzio wa geopolitics, wakakaa wakadiscuss, watu ambao wana interest moja, watu ambao wana mtazamo mmoja, japokuwa wanaweza wakawa na taswira tofauti, lakini mnaweza mkakaa mkadiscuss, mkachambua vitu pamoja, mkabadilishana mawazo. Kwenye group yetu ya Fuse Discussion lipo la WhatsApp. Kwa hiyo watu ambao wanataka kujiunga, utaratibu uko hivi. Lile group kuna support, kuna mchango, unatoa shilingi 6,000 ambayo ni sawasawa na shilingi 2,000 kwa mwezi. 6,000 ni kwa ajili ya miezi mitatu. Kwa hiyo 2,000, 2,000, 2,000. Kwa hiyo ambaye atataka kuungwa kwenye group ile, tuma message kwenye namba hii hapa, then utapewa utaratibu wa jinsi ya kuchangia. Of course sio malipo, lakini ni mchango. Vile vile ni mchujo wa kupunguza baadhi ya watu ambao ni wasumbufu na wasiojua utaratibu. Group lipo, ukishatuma message utapewa utaratibu wa jinsi ya kujiunga. Naomba jamani tuelewe, kuna watu wanapata wakati mgumu sana. Hii namba haipokei simu za kawaida, haipokei simu za WhatsApp, inapokea WhatsApp message peke yake. Kwenye group tutakuwa tunakaa tunajadiliana vitu tofauti tofauti na kuweka video ambazo huwa haziwezi kuwekwa YouTube, zitakuwa zinapatikana mule, lakini haimaanishi kwamba kama haupo kwenye group hautopata taarifa. Kuna Fuse channel ya WhatsApp ambao ukifollow kwamba ikitoka video unaipata direct link ya video hiyo, na wengine tutaendelea kukutana hapa YouTube kwenye comment section. Vile vile itapendeza ukinifollow TikTok DJ Sma 255, account name yapo, lakini vile vile unaweza ukatoa simu yako ukascan hiyo ikakupeleka moja kwa moja huko. Ninakuwa na posti vitu ambavyo ni fun clip kwa ufupi, ambazo mada ambazo nazitoa, mambo yangu ya mapishi na pochopocho za hapa na pale. TikTok DJ Sma 255. It's your techie DJ Sma 255 hapa hapa SnS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Sma 255, YouTube channel DJ Sma 255, Threads DJ Sma 255, Snapchat DJ Sma 255.
DJ Sma.
Easy.